Utunzaji wa nyumba katika mgahawa. Katika migahawa mingi, wahudumu mara nyingi husaidia kusafisha eneo la kulia, lakini hii siyo njia bora katika wakati, kwa sababu wana kazi nyingi za kufanya wakati wa zamu. Hii inaweza wakati mwingine kuacha sakafu kunata na eneo lisisafishwe vizuri. Ikiwa unaona mende au mchwa, kwa kawaida inamaanisha kuwa usafi haukufanywa vizuri. Katika migahawa ya kati hadi mikubwa, kunaweza kuwa na wafanyakazi ambao kazi kuu ni kuweka migahawa safi na salama. Kama mlinzi wa nyumba katika migahawa, kazi yako kuu ni kuweka maeneo yote safi na kukaribisha wageni na wafanyakazi. Ikiwa mlinzi wa nyumba katika migahawa, utasafisha eneo la kulia chakula, kufuta meza na viti, kufagia na kusafisha sakafu na kuhakikisha kuwa kila kitu kiko nadhifu kwa wageni. Kumbuka, usiwahi kufagia au kusafisha sakafu kwa wakati wateja wanakula, na tu wakati wa utulivu au ukiwa na mwagiko, kwani sakafu yenye unyevunyevu inaweza kuteleza na ni hatari. Wakati wa kusafisha meza au eneo la kukaa baada ya wageni kuondoka, jihadharini na kupiga makombo na uchafu kwenye sakafu. Badala yake zikusanye mkononi kwako. Wageni hufurahia milo yao zaidi eneo linapoonekana safi na nadhifu. Vyumba vya bafu vinaweza kuwa na fujo sana, haswa ikiwa mgahawa unapofanyia kazi kunakuwa na shughuli nyingi na kuchukua watoto. Hapa kazi yako itakuwa kusafisha kwa kuosha sinki na vyoo, kumwaga takataka na kujaza vifaa kama vile sabuni, taulo na karatasi za chooni. Migahawa mingi ina orodha ya kuangalia wakati chumba cha kuosha kinasafishwa. Mwajiri wako atakuonyesha jinsi anavyotaka ili ifanyike unapoanza. Ikiwa unafanya kazi kama mtunza nyumba maalum wa jikoni, utakuwa na jukumu la kusafisha jiko, ikiwa ni pamoja na sehemu ya juu ya jiko, oven, grili na vifaa vingine, ili kuweka kila kitu salama na kisafi. Pia utaosha vyombo, vyungu, sufuria na kuweka jiko nadhifu. Jukumu hili mara nyingi huhusisha kutumia au kusafisha vifaa vikubwa kama vile viosha vyombo vya viwandani au oven za kazi nzito ambazo zinaweza kusababisha majeraha ambayo usipokuwa mwangalifu. Ni muhimu kufata sheria za afya na usalama kila wakati ili kuzuia ajali. Baadaye katika mafunzo haya tutajadili nini cha kufanya endapo dharura ikitokea na jinsi ya kuwa salama mahali pa kazi. Unaweza pia kusaidia kazi za kufulia kama vile kuosha na kukunja vitambaa vya mezani na leso. Osha mikono yako kila wakati kabla ya kugusa kitambaa chochote safi ili kuzuia kuenea kwa vijidudu au kuchafua. Haimaanishi jukumu lako kufuata sheria za afya na usalama kila wakati. Tumia bidhaa sahihi za kusafishia na vaa nguo na viatu kwa kujikinga unapohitajika. Kumbuka, migahawa ni sehemu zenye shughuli nyingi na zinazotumika. Kwa hiyo utahitaji kufanya kazi kwa bidii na kuwa macho. Vaa ipasavyo, vaa viatu vya kustarehesha na unywe maji mengi ili kuwa na afya. Juhudi zako husaidia kuweka migahawa safi na kukaribisha. Hakikisha kuwa wageni watapata mlo mzuri na mgahawa hudumisha sifa yake nzuri.